Kumbuka kusubscribe.
Nabii Yohana akiandika aya ya 15 ametangulia kuorodhesha kundi la kwanza linaitwa mbwa. Mmeliona? Na swali likaja kwa wanazuoni, sijui kama mtanisikiliza au mtaniacha, ngoja niseme tu, hata kama wachache wananisikiliza. Nyinyi mnaonaje? Watahabarishana kwa wengine. Nabii Yohana amekuwa akiandika mafungu yake kwa mafumbo, japokuwa sehemu nyingine alikuwa anaenda moja kwa moja, kweli ama uongo? Lakini fumbo aliloweka kwenye aya 15 ni fumbo la kundi la kwanza. Anasema watakaofungiwa nje kuna kundi la mbwa. Umesikia? Swali la wasomi ni kwamba hivi Yohana alikuwa na dhani ya kwamba Mungu atawakomboa wanyama pamoja na mbwa? Yeye amewafia wanadamu, sio wanyama. Hakuna mnyama yoyote ambaye amefiwa na Yesu msalabani isipokuwa Yesu amewafia wanadamu peke yao. Sasa hapa inakuwaje mbwa wanaorodheshwa kufungiwa nje? Ina maana nabii alikuwa anazungumzia habari za mbwa kweli, au alikuwa anazungumzia habari za masuala ya unabii? Unataka kufahamu hapa? Unataka kufahamu kabisa kabisa? Bwana, kwa unataka kufahamu au nikuache? Maana unabii huo sio wa kawaida. Bahati nzuri hauna hesabu, maana watakatifu hawataki kupiga hesabu siku za Jumamosi. Ni kuelewa tu. Kumbe nabii Yohana wa Ufunuo alikuwa hazungumzii mbwa ya kwamba Bobi au Jeki, maana nyumbani kwangu mimi na mbwa mmoja anaitwa Simba na mwingine anaitwa Jack. Mbwa wazuri, German Shepherd. Ukija ukinitembelea na wafungia kwanza ndani ndo nakupitisha uende sebleni. Maana ukiongozana na mimi watakunyakua tu hapo nyuma yangu na sina uwezo juu yao. Wazuri, hata nimewamisi. Walinzi bora. Lakini pamoja na kwamba watabakia kuwa wazuri, wana manyoya safi, Yesu hajawafia wao. Wanyama tutakaowakuta mbinguni ni wanyama watakaokuwa wameumbwa upya. Simba tutakaokuta mbinguni ni simba wapya wanaocheza na mwanambuzi. Kwa hiyo Yohana wa Ufunuo alikuwa azungumzia habari za mbwa wa mbwa, alikuwa anazungumzia tabia za wanadamu ambao tabia zao zitalingana na mbwa. Mmenipata mpaka hapo? Mmenipata mpaka hapo? Ndipo wataalamu hao wakapendekeza tabia za mbwa watano wafuatao. Nikiwataja hao, ubiri limekwisha. Mnaonaje? Maana habari za wazinzi zinaeleweka, habari za wezi zinaeleweka, lakini habari za mbwa ziko kwenye bracket. Ni mpaka udig deep, uchimbe ndani, utakutana na maneno. Ndio haya maneno nayokupatia. Unaonaje? Unaonaje? Au tukutane kambi la mwaka 2020? Naam? Au mbwa ndakuja kuwaleta 2020, mnaonaje? Naam? Hamna. Mbwa namba 1. Kuna mbwa mmoja anaitwa kwa kizungu wanamuita British Bulldog. Wamempendekeza hapa, lakini Waswahili wana jina lao. Wanamuita mbwa mtungi. Kimbwa hiki ukikutana nacho kina tumbo kubwa, halafu miguu kama myembamba, hailingani na tumbo, ndio maana wakakiita kimbwa mtungi. Sasa kimbwa hiki tabia yake mbovu ambayo imeonywa kwa watu wote wanaofanana na tabia yake ni hivi. Kimbwa hiki kikikuta wanaume wamezunguka kichanja na kina nyama inachomwa, kimbwa hiki ni maarufu sana, kinaweza kikaja kuwa nyama kwenye kichanja, nyama ya moto, na bahati mbaya hakina mikono, kinashikia mdomoni, kinaungua lakini hakiachii, kinalia, kinaungua lakini hakiachii. Hii ni tabia za wacha Mungu. Wanapata shida sana na dhambi walioikumbatia.
Wanapata maungamo makubwa wakati wa mikutano ya kiroho kama hii ya uamsho, wanaumia mioyoni, lakini tatizo tu wakiondoka hapo kanisani wanairudia dhambi ile ile na inawatesa moyoni, lakini hawaiachii. Hao nao watafungiwa nje.
Kumbuka kusubscribe.